Kupigana vita, napigana vita, napigana vita, nasambaratisha, naondoa. Tunafundishwaje? Kwa kulijua neno la Mungu. Hilo ndilo neno litakalo kutoa. Mtumishi wa Mungu jana alisoma andiko la ajabu sana kutoka kwenye Ayubu 22:21. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na ndipo mema. Ametisha sana. Hebu jichapieni makofi namna hiyo kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu. Kwa hiyo katika vitu vya kujua ni nini? Ni Mungu. Mjue sana. Unamjua Mungu wapi? Kupitia neno lake. Ili uwe na amani na ndipo mema yatakapokujia. Mtu wa Mungu, leo ninakusihi katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, usikimbilie mema. Haya mema Biblia imesema yatakujia. Haya mema hutaki kuyatafuta. Haya mema hutaki kuhangaika nayo. Haya mema hutakiwi kukukosesha usingizi. Haya mema hayatakiwi kukufanya mkose Yesu. Haya mema hayatakiwi kukuendesha kwenye maisha yako. Biblia inasema mema yatakujia ukimjua Yesu Kristo na yeye aliyesulubiwa. Mjue sana Mungu. Na ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki ya, na mengine yote yatakujia. Mengine yote yatazidishwa. Yaani ndoa ni uzidisho. Yaani pesa ni mazidisho. Usiende kwenye mazidisho wewe. Anza hapa kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine utazidishiwa. Leo kinatuponza nini? Kinatuponza kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka tunavyolala tunatafuta mambo ambayo Mungu amesema haya ni mazidisho. Sio ya msingi, yatazidishwa. Ndio maana Zaburi ya 23 mstari wa 6 inasema hakika wema na fadhili vitakufuata wewe siku zote za maisha yako. Yaani wema na fadhili kwa mtu aliyeokoka hatakiwi kuvifuata. Wema na fadhili, wewe unatembea, wema unakuja, fadhili inakuja, nyumba inakuja, gari linakuja, mume anakuja, watoto wanakuja, mavazi yanakuja. Wema na fadhili vinakufuata, wewe huvifuati. Wewe tembea na Yesu, vyenyewe vitakuja, vyenyewe vinakufuata, vitakuja katika jina la Yesu. Amen. Fanya mapinduzi ya nafsi, sema nafsi. Hiyo ndio fanya mapinduzi. Fundisha nafsi yako. Fundisha nafsi yako. Ukiona hatua za mtu za haraka haraka, huyo mtu alikaa na Mungu. Alikaa na Mungu kitako, Mungu akamfundisha. Fundisha nafsi yako. Jifunze kukaa miguuni pa Yesu kama Mariamu alivyokaa miguuni pa Yesu. Achana na Martha aliyechanganyikiwa na utumishi mwingi. Yesu akamwambia huyu huku ndo amechagua fungu jema. Anajua wewe ukilijua neno wewe. Wewe ukilijua neno wewe hautakuwa kama hivyo ulivyo. Jesus. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Lazima ujue kufundisha nani nafsi yako. Lisha nafsi yako kwa neno la Mungu.
Amina mama.
Utaacha kuwa Mkristo unayeyumbishwa yumbishwa. Unayumbishwa kwa sababu hauna neno. Hata mtu akija akikutabiria uongo hapo. Mimi ukishanitabiria, Biblia ndio maana ikatuambia tuchunguze kila unabii. Kila unabii chunguza. Yaani chunguza kabisa. Oh, nakutabiria. Oh, nimeona. Oh, unaambia Mungu akubariki sana. Nipe muda niingie magotini na unabii. Nenda kwenye neno la Mungu, anza kupima unabii, anza kuchuja unabii. Sikia nikwambie. Biblia inasema Yesu akamkuta kina Petro wanavua samaki. Wakamwambia, Bwana mkubwa, hatujapata samaki usiku mzima sisi. Tumevua hatujapata. Akamwambia msijali. Nendeni sasa mkatweke mpaka kilindini. Wale watu wakasema, aha, kumbe tukaende mpaka kilindini. Kumbe kilindini ndio kuna wale samaki. Akaambia basi Bwana mkubwa, kwa neno lako tutakwenda. Kwa neno lako tutakwenda. Wewe biashara isiyosikia, usiwe na wasiwasi. Mwambie Yesu, kwa neno la Yesu nitakwenda kufanya kwa upya. Ndoa yako isiyosikia, usiwe na wasiwasi.
Wanawake wenzangu, tuna maneno mengine yote kasoro neno la Mungu. Oh, mwanaume mbaili, mwanaume hajarudi nyumbani, mwanaume lelele, mwanaume hayo hayatabadilisha ndoa. Oh, kanuna kampiga mwenzako na vipepsi usiku, hayatabadilisha ndoa. Kwanza ukimpiga kipepsi ndio kwanza atahama, ataenda kwa Mwajuma Ndala ndefu mlango wa 6. Lakini ikiwa ni ndoa na huyo ni mume ni wa kwako na mke ni wa kwako, unaanza katika jina la Yesu. Ndoa imeandikwa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe sawa. Alichokiunganisha mtu Mungu, hakuna mwanadamu atakayekitenganisha. Katika jina la Yesu ninatabiria ndoa yangu, ninatabiria amani, ninatamka wewe mwanaume ulimwacha baba, utaacha wengine, utaambatana na mimi. Mimi ndo mke wako, mimi ndo mzuri wako, mimi ndo asali wako, kwa jina. Tuone kama yule mwanaume atakuja hivi anatetemeka. Shetani hawezi kutushinda. Nani kakwambia limbwata ndio inaweza ikaiba mume? Sisi ndio tunaweza tukaiba mume, maanake tuna Kristo. Sisi ndio tunaweza kumtunza mume, maanake tuna Kristo. Hatuwezi kuiba, tunamtunza mume kwa sababu tuna Kristo. Unaibiwa mpendwa, na wewe unalia, yaani hajarudi na jana hajarudi. Biblia inasema ulimwengu wa sasa unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka. Sema Yesu. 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 Ukisoma Biblia yako kutoka kwenye kitabu cha Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 mstari wa 23, Biblia inasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Ngoja nikusogelee kidogo, mwana wa Mungu. Naomba nikusogelee. Ukitaka kuiponya nafsi yako, Biblia inasema utaipoteza. Na ukiamua kuipoteza nafsi yako kwa ajili ya Bwana, Biblia inasema utaisalimisha. Unaipotezaje nafsi? Unaamua kuikana. Unaamua kuachana na tabia za zamani kabla hujaokoka. Pendwa, leo tabia za zamani tunaziona kwenye kanisa la Mungu. Ndio maana hadi ndoa zinazovunjika tunasikia kwenye kanisa la Mungu. Watoto kuvuta bangi, kufanya uzinzi, kuwa mashoga tunayasikia leo kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu kuna watu ambao walipenda kufanya mambo yao, walitamani vitu vyao, wakaja navyo kwenye wokovu, wakakataa kubatilisha. Ndio maana leo kanisa la Mungu linapata shida. Leo walokole tunaonekana kama tumechanganyikiwa. Dhambi tulizokuwa tunazisikia kwa mataifa tunazisikia ndani ya kanisa la Mungu. Na naomba nisikufariji. Naomba nisikufariji. Biblia inasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Wewe ukitenda dhambi hamna shida, mke wako si akuone. Wewe ukitenda dhambi